Kinakuwa changamoto kubwa ya wachezaji wetu wakipata nafasi kama hiyo, naona ni kick off yuko Serbia, lakini baada ya muda mfupi wanarudi nyumbani.
Oscar, jibu liko wazi. Cha kwanza kabisa ni uvumilivu kabla hata ya ofa, kwa sababu hata hii inasema kipesa huenda amepanda, lakini kiukweli labda angeweza kusubiri miaka 4 au 3 angeweza kupata pesa nyingi zaidi, labda angeshuka Ubelgiji akatoka akaenda wapi, akajikuta hata ligi kuu ya Ufaransa au wapi. Hiyo ndio watu wa West wanavyofanya, wavumilivu sana, harudi nyuma hata kama kuna dawa umemwahidi, kwa sababu anajua hapa nikisogea hii miaka 2 tu nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, nitakuwa hapa, nitavuna hiki. Hata ukiwafuatilia wakina Victor Osimhen na wachezaji wengine wengi, yani walitoka hapa timu kama hizi, lakini hakurudi nyumbani wala hakurudi Afrika kuchezea Mamelodi, akaenda hapa, akasogea hapa, akasogea hapa, akabutua. Wenzetu ni wavumilivu sana sana sana. Sisi South Africa inatushinda. Hii South ambayo unakutana na wabongo wengi, chakula ni kama cha home, kuna uzungu lakini kuna uswahili, na inatushinda.
Tukitua hapo.
Wachezaji kibao wanageuka. Kibao hapa zaidi ya 10 mimi nawajua wamegeuka. Itakuwa kuwa Serbia kule ambako kuna baridi, umjui mtu, sijui mazingira ya zile nchi wazungu tu, lugha uelewi na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa ku give up.
Somba, Morris Abraham ana deni gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Deni ni kubwa kwa sababu ukiangalia ana mwaka hakucheza ligi kwa sababu tangu Julai mosi mwaka jana alikuwa nje ya timu, ameshiriki tu katika mechi hizi za mabonanza.
Hizo hizo za mabonanza ishia hapa. Ndani ya 18 ndio habari ya mjini hivi sasa. Tulikuwa tunamzungumzia Morris Ibrahim.
Yes, na nataka kufahamu kutoka kwa Somba. Morris Abraham ana deni gani?
Deni ni kubwa. Deni ni kubwa kwa sababu alikuwa akitrain na Simba kwa ajili ya kuweza kumwangalia mienendo yake, kiwango chake, makocha amejiridhisha, benchi la ufundi. Sasa anahitaji kulipa ile imani ambayo watu wamempa na mpaka wakamsajili, lakini pia kumbuka ana muda mrefu hakucheza tangu Julai mosi mwaka jana. Ana mwaka mzima mpaka sasa hivi anarudi tena kwenye timu. So anahitaji kwanza kurudisha imani kwa watu waliompa nafasi, anahitaji pia kurudisha imani ya wanasimba wakiamini uwezo wake, anastahili kucheza, umri wake bado mdogo, miaka 21, ana safari ndefu. Pengine hapa anaweza ikawa turning point yake ya kuenda kwenye malengo yake ambayo ameyapanga. Lakini anatakiwa kuwa makini sana kwa sababu wapo walioenda wakarudi afu mwisho wa siku wakabaki hapa hapa. Kuna kipindi Faridi Musa wakati anatoka Tenerife, wakati anarudi anasema mimi nimekuja hapa kucheza tu msimu mmoja afu mambo yangu vizuri naondoka, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi tunamuona yuko pale na hata nafasi kwenye kikosi cha kwanza sasa hivi kidogo imepotea. So talent yake, imani ya watu walioweka dhidi yake, ana deni kubwa.
Na mimi Oscar, labda niongezee kitu kimoja kwenye swala la deni. Ana deni hata kwangu mimi binafsi, kwa sababu hamna kitu unakipenda kama mtoto wa Kitanzania akiwa anacheza regular katika hizi timu kubwa Simba na Yanga. Na nitakuwa mara nyingi nakwambiaga Oscar, wengi wanacheza nafasi ya ulinzi huku ndo unakuta ndo wale walikuwa kina Aishi, sijui Shabalala, Baka, Kapombe, sijui Jobu, sijui kule mbele au midfield hii.
Wanaopata nafasi sana. Kule kwa kina Kibu ni moto kule.
Kwa mfano Simba tangu atoke Jona ndo Kagoma amekuja amepasoti. Haya, huko maeneo ya mbele kwa mfano Simba wakina Balua, sijui wakina nani huyu Chasambi, walikuja wakina Muilu, sijui yani wachezaji wengi wanakuja.
John Bocco ndio pale juu alipatendea haki.
Yanga alikwenda sijui akina Mbundo, sijui nani, lakini kule kunakuwa kwa moto kule. Kama Kibu tutamhesabu mzawa, kwa Simba ndo utasema naye alipenya baada ya Dilunga kuondoka. Kwa hiyo ambacho Morris atanifurahisha ni kuwa pale option, ama leo unaanza ama kesho uko benchi, lakini unaingia dakika 45, yani unaonekana kabisa kwamba upo, yani sio mechi 7 tukuoni kama ndugu zetu wakina Balua.
Yeah. Upo. Yeah.
Umeelewa? Yani unakuwa kama mzinzi, yani upo, anatoka mtu anaingia yeye dakika 45 au anaanza yeye, anatoka dakika ya 80 huko, ndio hivyo. Na ni mchezaji ambaye nawahakikishia Simba ana uwezo huo, akawapa options zile.
Ni kiungo mshambuliaji huyu.
Anacheza box to box, na ni mchezaji mmoja ana akili sana, ana nguvu na ni mpiganaji. Akishindwa
Jamaa yangu naweza amini nilikaa naye Majogoro kuanzia nyakati za mchana mpaka saa 6 usiku.
Unazurura mitaani, ule story kwa wabongo wenzetu nini. Kwa ni kama maisha yale ya Tanzania. Kwa hiyo ukienda nje hiyo imo kwa sababu wametengenezwa kwa ajili yetu.
Mnaangalia angalia watoto, we Somba wewe. Ehe. Ndio.
Hiyo imo. Lakini sasa mchezaji akipata nafasi ya kwenda nje, hayo maisha akiyakosa, kama una namba yake Oscar, wewe utakuwa shahidi, atakupigia sana video call, bwana Oscar vipi? Ana miss vile vitu vya nyumbani. Kwa hiyo ukimwona mtu kakinda kweli miaka mingi, mheshimu.
Mheshimu sana yani.
Imidima akifanya, mheshimu.
Yeah.
Msuva anatoka huku mwaka moja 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 anaenda huku, mheshimu.
Mheshimu
Kuna watu wengine miaka 2, miaka 3 wamerudi nyumbani.
Kapteni Diego.
Mheshimu. Kwa hiyo kukaa nje ya nchi ni kugumu kwa Mtanzania ambaye unatamani sana maisha ya bongo. Labda uwe baharia. Mabaharia wanaishi popote. Utasikia kaondoka bwana na mwaka 20.
Na sio hivyo tu, yani labda uungane na labda uwe na mazingira ambayo wakati unaondoka yalikuwa kama watu wa West au ndugu zetu wa Kenya, kwamba yani huku ni hakuna channel kabisa at all.
Kambi popote.
Yani kwamba yani huku giza ulioni, yani giza,
Yaani wewe ni giza.
Sahihi. Yaani kwa
lakini unarudi unasaini Simba au unasaini Yanga, tena hela unapata, alafu unarudi kwenye maisha yako ya home, ukipita unaitwa, unashangiliwa, unafanya nini? Utarudi. Yaani ni rahisi sana kurudi, ndio maana inabidi uwasifu hata wale waliotoka Simba na Yanga. Maanake kuna wengine wametokea timu nyingine. Lakini kwa mfano Samatta alitoka Simba, Simon alitoka Yanga.
Yeah. Straight TP.
Maanake hata wangeamua kurudi baada ya mwaka mmoja, wao ni mastaa wakubwa kweli kweli. Kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunaishi katika dunia ya ujamaa, lakini wale wa kapitalism kama ndugu zangu wa Kenya, yani ukitoka kazini hauna hata 100, utaamka hauna 100. Siku ukiondoka, mimi nitakupa mfano mdogo. Ukipita Doha Oscar, ukipita Dubai airport zile wamejaa Wakenya. Wamejaa Wakenya.
Yeah.
Lakini Watanzania tuna idadi kubwa ya watu kuliko Wakenya. Kwa nini sisi tusio wengi pale kuliko kuchangamkia fursa kuliko?
Changamkie fursa hiyo.
Kwa sababu wale pale wakikusimulia kwanza wanavyotuma hela home kwa mama.
Mzigo wa maana.
Yani unapiga naye story, yani akirudi hakuna tumaini jingine la mama kupata hela tena. Maana yeye pale wanakuambia hakuna kazi. Kenya wakwambia bwana nitakufuta kazi, unaheshimu. Lakini hapo kuna Mtanzania anatoka nyumbani hana kazi, anatoka asubuhi, anarudi jioni amelewa, ana shilingi 40,000.
Amekula.
Na hana kazi, na alikokwenda kufanya kazi na kula milo mitatu, na kesho familia inakula milo mitatu.
Na kwa kutoka tu.
Kwa kutoka tu.
Inawezekana kwa maskani tu town wanapiga story.
Yani hivyo tu, na ni Kenya hakuna mambo hayo ya
Mission town.
Lakini
kwamba huna kazi afu unaishiishi tu.
Edo, hapa pia kuna wachezaji wengi wanatoka mataifa mbalimbali. Mbona wao hapa wana survive?
Hao sasa jiulize kwa nini warudi kwao kwa haraka? Kwa nini Pacome amesaini miaka mingine miwili juzi?
Watu wana
Bongo kutamu bwana.
Bongo kuna utamu, lakini walikotoka nako sio kuzuri. Nani alikuwa anasema sijui sio jana alikuwa ananikumbusha. Unakumbuka tulipita nani Ivory Coast. Nani Pacome anaonekana anapita sokoni, yani kama Tandika hivi.
Kama Tandika pale.
Sasa utakuta mamake pale ndio anauza
Naona mda.
Sasa arudi pale.
vitu. Umeelewa? Yaani wanatoka Uswahilini kweli kweli, ndio maana wakitoka wakija huku na wakiwa wanapata hela, achilia utamu unaosema Oscar. Hela wanayopata hapa ni kitu cha maana mno, kwa sababu akirudi Ivory Coast yapati.
Unajua hata fame wanayopata.
Wanapata ya
Ndio, yeah.
Tuliona Young Africa wakati wamemtambulisha mchezaji wao wa kwanza msimu huu, ndani ya masaa 24 alikuwa na wafuasi zaidi ya 20,000
mtandaoni.
Yeah.
ambao wamemfuata huko. Unajua umaarufu nao sometimes kama ugonjwa. Yaani ndio maana kuna mtu ataenda kule atarudi hapa kwa sababu kule hakuna mtu anayemjua yani.
Yeah.
Alimjua ya.
Siku moja nilikuwa napiga story na rafiki yangu Haji Sunday Manara. Alikuwa amesafiri, ameenda Ulaya, amefanya tour kule mapumziko. Aliporudi akasema, Oscar bana, bora nimerudi. Unatembea kule hakuna hata mtu anaomba picha.
Haji South Africa tuliingia disco akasema hivyo hivyo. Tuliingia South Africa akasema sijazoea watu gani hata waniiti Manara Manara.
Umeona sasa kashakuwa addicted.
Hawaombi picha, hawaniiti Manara Manara.
Yeah.
Sahihi.
Bana Somba, kuna tabia nimekuwa nikiiona kwa mabondia wetu. Utanieleza kitaalamu. Yaani bondia mnaweza mkawa mnagombania mdada tu. Yaani anataka kurusha masumbu yani. Unanielewa? Tuna mabondia wanapigana ba yani. Hawa miko yao ikoje yani?
Sheria zinaruhusu.
Yaani wanaruhusiwa kupigana wapi? Kwa sababu naona masumbu yanaweza kwa mabondia wetu mahali popote yani.
We, Wanavunja sheria hao.
Ndondi zinapigwa huko mtaani.
Wewe.
Kwanza hata kama hujaenda kwenye sheria, ukimuona tu mtu bondia anampiga mtu ambaye sio bondia, ujue huyo hajakomaa kimichezo. Ukimwona bondia anampiga mtu ambaye asiye bondia na hana mazoezi, huyo hajapevuka kimichezo
Kwa hiyo anakuwa kama, yani kama wa kiume haja balee.
bado. Kwa sababu
Yaani bondia haja balee, balee ile hajafika hapo.
yani kama kuna utoto fulani kichwani, kwa sababu kila kitu kina mipaka yake. Mwalimu mwisho wa kufundisha darasani, mtangazaji mwisho wa kutangaza studio, kocha mwisho wa field yake uwanjani. Hauwezi unaenda kila sehemu unaonesha we nani. Ukimwona mtu anafanya hivyo, bwana wewe unasemaje ngumi kidogo, huyo bado hajapevuka.
Bado kweli.
Kwa hiyo mimi siwezi kurudi nyumbani pale kwa wale boys wangu nikakaa, ifuatayo ni taarifa ya habari watoto mimi.
Tutolee kelele.
Bado.
Tena kwenye karate ndio kwenye karate yani ndio watu wanaweza kumchokoza karateka asikufanyi chochote. Kwa sababu yani anajua dakika moja tuseme ya kupiga si ajabu kapoteza uhai.
Sheria.
Sasa hiyo ni sawa sawa na kutembea na bastola ujue Oscar. Ni sawa sawa na watu wanafyatua bastola ovyo. Lakini wao sasa wakutumia mikono. Wanakwambia athlete. Na ndio maana wazungu kwa mfano mchezaji kampiga mkewe kama nani alikuwa anasema yule Greenwood.
Ndio.
Walikuwa wanasisitiza sana tu kwanza ni athlete.
Sasa.
Yaani hawakuwa wanamweka kama ni mtu wa kawaida tu kampiga mkewe, kwamba yeye ana nguvu, ana mazoezi. Kwa hiyo kitendo cha kumpiga mkeo, yani wewe una extra power dhidi ya mtu dhaifu sana ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo walikuwa wanasisitiza sana kwamba hilo. Lakini mtu mwingine akimpiga mkeo hawaliweki tu, hawalisisitizi katika namna hiyo. Lakini mtu yote ambaye ana mazoezi, uwe mtu wa gym bouncer, uwe karateka, uwe boxer, ndo kabisa
Kabisa kabisa.
Ikiwa ni sehemu ambayo mtu labda kakuvamia, kujilinda, hiyo
hiyo ndio self defense
Yeah.
inaruhusiwa.
inaruhusiwa. Hiyo tena.
Yaani uko baa hivi amekuja mtu anakuvamia sijui nini, mnabishana kitu.
Hata ukiona inabidi ukaamue, hata kama hujavamiwa wewe.
Hiyo inaruhusiwa.
Inabidi wewe utokaingilie kati.
Okay, tunawafanyaje? Tunawaambia nini hawa watu ambao bado wana tabia ya kurusha rusha ngumi na wao ni athletes kama ambavyo Edo amesema hapa,
Kwanza cha kuambia kwanza sio ujanja, umenielewa? Kama bondia mzuri anaonekana ulingoni kwa ajili ya kuchuana na mwenzake ambaye atakayekuwa mzuri, umenielewa? Lakini pia vile vile wanatakiwa kupevuka na kutambua mipaka ya kazi yao kwamba bwana wewe mwisho wako hapa, na huyu sio mtu wa kupigana naye. Kama alivyosema Mkongo, kama unaona hata kuna tukio unaweza wewe ukaenda ukaamulia. Nakwambia hivyo kwa sababu miaka ya 80 mzee Matumla alishawahi kumtandika mtu ngumi 6 usoni akavimba vibaya vibaya.
ambaye haikuwa ulingoni, haikuwa kwenye
Babake Rashid.
Haikuwa ulingoni.
ulingo.
Unajua zamani shule ya msingi watu walikuwa wanasoma ujue ni wakubwa tofauti na sasa hivi kitu cha darasa 7 kidogo, yani hata hapa afiki kwenye meza.
Yeah. Kabisa.
Zamani mtu ana umbo kubwa unaambiwa darasa la 6. Huu darasa la 7.
Dude.